Sasa wacha nikuonyeshe venye watu wanakoniwa huku town. Unaona hii mizigo iko hapa? Hii ilikuwa iende, ilikuwa ipotee na mtu na ni 20K. Unaona hii? Hizi. Unaona mpaka zimefungwa, zimeandikwa ni fragile. Huyu alikuwa atupotelee, atuibe hii mzigo ya pesa hii yote. Unajua wazee wameoga vizuri, wangapi? Wawili. Wasafi, wanakaa watu wa kuheshimika. Wakakuja kwa shop, wakasema wanataka hizi, wakachagua vitu, wakachagua vitu, zikafika 20K. Sasa ilikuwa wakati wa kulipa, wanapewa pay bill, wanakataa, wanasema sisi hatulipi na pay bill, sisi unless ile tunataka tufanye bank transfer direct ama tupewe namba ya M-Pesa kuweka. So mwenye alikuwa hapa akawapea namba, wakamdanganya wameweka, wanamuonyesha message, then simu kwake haijafika kwake hiyo message. So yeye ana insist lazima nione message. Na wao wanasema wako na haraka, wanataka kwenda cause kuna pahali wamegojewa sana. So na yeye kuwa ni msichana mwerevu, ame insist lazima nione nini. So na wao wakasema wacha tuende, tutarudi, message yako, message itakuwa imerudi. Saa hizi ni almost 4 hours tangu aende. Ndio amenielezea, nikamwambia ni Mungu amekutetea kwa sababu hii pesa yote hii over 19,800 ilikuwa iende tu hivyo, ungelia. Hey, sasa ikiwa uko hapo, usiwahi ruhusu mzigo kwa shop yako, kwa sababu mtu anakuambia ati ako na message na wewe hujaona hiyo message kwa M-Pesa yako. Usiwahi ruhusu ever ever. Nimekuona, hawana shida.